Niwapongeze sana waandaaji wa hii Tanzania Logistic Award kwa tukio zuri ambalo wameliandaa leo kwa ajili ya kuwatambua michango ya sekta hii kwa wadau ambao wanashiriki kikamilifu kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka katika uzalishaji mpaka mwisho wa mtumiaji. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa tukio hili, lakini niwapongeze pia washindi ambao wameshinda, lakini niwape moyo ambao hawajashinda, next time wataendelea kupata tuzo hii. Lakini kama serikali tunatambua mchango mkubwa wa wasafirishaji nchini, na kama serikali tunaandaa mazingira bora ya wasafirishaji na usafirishaji nchini kuwa katika nafasi nzuri ya kufanya biashara zao na kuweza kupata faida, lakini na watumiaji waweze kupata bidhaa zao kwa wakati. Kauli yangu kwa watu wanaojihusika na lojistiki, kama serikali ya wilaya ya Ilala tupo pamoja nao bega kwa bega, lakini tupo pamoja nao kuwawezesha mazingira rafiki ya usafirishaji. Tunatengeneza, tukisema usafirishaji maana yake ni miundombinu. Kuna barabara mbalimbali ambazo zinatengenezwa katika wilaya yetu ya Ilala, yote ni kurahisisha usafirishaji katika sekta hii ya usafirishaji. Lakini vile vile hata SGR yote ni usafirishaji. Tunajua yote katika mkoa wa Dar es Salaam imepita wilaya ya Ilala. Kwa hiyo yote ni juhudi za awamu ya sita kurahisisha usafirishaji katika nchi yetu. Ujumbe mzito ambao nawapa wasafirishaji, serikali na Watanzania tuna imani na wao, lakini ni watu muhimu katika maisha yetu, biashara zetu na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kama serikali mimi nawapa moyo kwamba serikali tupo bega kwa bega kurahisisha mazingira ya biashara yao.
Kwa kweli hizi tuzo mimi binafsi nimezipenda. Nimepata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza ni Excellence Reliable and Time Delivery, na ya pili ni Best Fleet and Trucking Operator of the Year ya katika kusafirisha mizigo. Kwa kweli hizi tuzo sisi kama kampuni ya Gearmos Express au Gearmos Company tunaweza tukaitumia katika kujitangaza, katika kutangaza ubora wetu mpaka tumeonekana tumeweza kushinda kwenye hizo kategori mbili. Kwa hiyo hii ni chachu kwetu ya kwenda kuifanyia kazi na bila shaka ita add value kwenye kampuni. Lakini ukija kwa hawa waandaaji, kwa kweli waandaaji wamefanya jambo jema sana kwamba wanatuvumbua na kutushirikisha katika awadi hizi ambazo ni kama motisha kwamba unapopokea awadi ni chachu ya kukuambia kwamba unatakiwa ujitahidi zaidi ili uweze kufikia level ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana.
Kwa majina naitwa Clancy Mwantepele, ni mkurugenzi mtendaji wa Concept Group. Concept Group ni kampuni ambayo inajivunia kwamba leo imeweza kushinda tuzo, na moja katika tuzo ambayo tumeshinda ni the best PR and digital marketing agency. Naona kuna fursa kubwa sana, na sisi kama sisi vijana ambao tunaamini kwamba mabadiliko ya teknolojia yanarahisisha mambo mengi sana, hata upande wa usafirishaji kuna mabadiliko makubwa sana kuja, na sisi kwa sababu tunaamini kwamba mabadiliko haya yatasaidia kuboresha maendeleo yetu, tunaamini kwamba teknolojia hii lazima itatusaidia. Kwanza inarahisisha kufanya kazi, lakini ni rahisi zaidi kwa inapunguza hata gharama za utendaji wa kazi. Kwa hiyo sisi katika tuzo hizi tunaona kwamba tunatengeneza miaka mingine ya kushirikiana na hao wadau, kuangalia na magari ambayo tunaweza kushirikiana katika kutengeneza fursa nyingi zaidi.
We are Honest Logistics. Today we are honored to get award for best air freight handlers and best consolidator. Actually, we are here since last 14 years and we are operating through Dar es Salaam Port, Zanzibar Port, yeah, Uganda, that Mombasa, and also from Beira Port. We are handling almost 3,000 shipments per month, which is air, LCL, FCL, everything. Even we can handle this Ex-Works, DDP, DDU shipments. We are also a part of, you can say, JC Trans, WCA, GLA, and UN Network, which we can, you can say, doing work for all over the world. We can pick the material and we can clear cargo from here. Even DG, OOG cargo, project cargo, also we can clear. We have a 300 plus manpower in our company and we can handle all this, provide logistic solutions for this. Thank you.